Kukosea ni jambo la kibinadamu, lakini kusamehe ni tabia ya kiungu iliyopo ndani ya mtu. Mtu anapokukosea, usiongee maneno mengi sana kwa hasira, kwa jazba, au kamjibu maneno ya kukatisha tamaa, au kaonyesha dalili ya kwamba upo tayari kulipa kisasi kwa gharama yoyote ile. Maisha ni duara, maisha ni mzunguko, yanazunguka. Huwezi ukajua nini kesho utakifanya. Unaweza ukakosea zaidi ya yeye alivyokukosea wewe. Unaweza ukamkosea yeye zaidi ya yeye alivyokukosea wewe. Je, kama ulimnenea maneno mabaya, kama ulitoa maneno yote na ukamwambia kabisa utalipa kisasi, je, pale ambapo wewe utakuwa umemkosea zaidi utafanyaje? Maisha ni duara. Ndio maana kwenye Biblia Yesu anasema ya kwamba wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Mtu anayekuchukia, mtu aliyekukosea, usimchukie, bali muombee. Na wakati mwingine usitamke maneno yoyote yale. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema ya kwamba kuwa makini sana na maneno unayotamka ukiwa umeudhiwa, au kuwa makini na maneno unayotamka ukiwa na furaha ya kuzidi kiasi, kwa sababu unaweza ukatamka mambo ambayo mwisho wa siku ukayajutia kwenye maisha yako. Unaweza ukatamka maneno ambayo mwisho wa siku ukasema, kwa nini nilitamka haya maneno? Na neno lililotoka ni kama muhuri uliopigwa kwenye karatasi, huwa haufutiki. Neno baya ulilolitoa kwenye kinywa chako linaweza likasababisha maumivu kwenye maisha ya mtu miaka nenda rudi. Lakini Mungu ni wa ajabu sana. Anatupa hiyo neema na kutufundisha ya kwamba mtu akikukosea, usiwe mwepesi kutamka maneno ya kuuzi, usiwe mwepesi kusema maneno mengi, maana mwisho wa siku usije ukajutia na ukajikuta unajihukumu kwa yale ambayo umekuwa ukiyaongea wakati ukiwa na hasira au wakati ukiwa una furaha sana. Nikuombe rafiki yangu, tafakari kwa kina. Unakuwaje mtu akikuuzi? Unakuwaje ukiwa na furaha sana? Unaongea nini? Endelea kufuatilia masomo yetu kupitia YouTube hii ya Vareliano Mtundu. Subscribe, share. Tutaendelea kukupatia masomo mengi ya kukujenga na kusaidia kwa muda wa dakika chache. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema. Amen.